Karibu tena wasikilizaji wa Radio Iteme. Mimi jina langu ni Turayishimiye Jean Paul, ni kiongozi wa muungano wa Wanyarwanda wanaopigania mabadiliko nchini Rwanda. Karibu kwenye kipindi hiki kifupi sana. Ni kipindi ambacho nimeandawa kwa lugha ya Kiswahili, ambao nataka kutoa ujumbe kwa jirani zetu wa nchi ya Kongo, hasa wale ambao wako kwenye mpakani na nchi ya Rwanda, kutokana na hali ya wasiwasi ya usalama ambayo yuko hapo mpakani, mambo ambayo sisi wote tunaelewa kwamba Rwanda imeivamia nchi ya Kongo. Nimeamua leo kutoa ujumbe kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu najua redio yetu inatangaza kwa lugha ya Kinyarwanda, lakini ndugu zetu, rafiki na majirani wa Kongo hawasikii, wengi hawasikii hii lugha ya Kinyarwanda. Ujumbe sasa nimeuandaa tu kwa sababu nataka nizungumze kwa lugha ambayo jirani zetu wanaielewa kama lugha ya Kiswahili. Ndugu marafiki wa nchi ya Kongo, hasa upande wa jimbo la kaskazini ya Kongo, ubie este ya Kongo, nataka kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini Kiswahili cha Kongo, kusudi wale ambao wanatoka kwenye hili jimbo la Kongo, jimbo la este ya Kongo, wanisikie vizuri, kwa sababu wengi mmeshaniandikia, mnasema kwamba mnafuata hii programu yetu kwa lugha ya Kinyarwanda. Wengine hawaelewe kila kitu ambacho tunakizungumzia, lakini wanajua kwamba tunaongea mambo kuhusika Kongo na Rwanda, mzozo mpya baina ya nchi mbili. Ndugu zetu Wakongomani wa Kongo, hii wasiwasi, hali ya wasiwasi ambayo imetokea siku hizi siyo ya hivi karibuni. Hii ni kesi ambayo ilianza zamani sana. Hii kesi wasiwasi ilianzishwa zamani sana. Ilikuwa ya kwanza ilikuwa kwenye mwaka 1996, 1996, wakati Rwanda walienda Kongo na pretext ilikuwa kwamba walikuwa wanataka kuwafukuza Wanterahamwe. Wale Nterahamwe wakapigwa, alafu wakakimbia, wakatoka kabisa karibu na mpaka wa Kongo. Lakini ile haikutosha. Ingalau walikuwa wameshatoka kwenye karibu na mpaka, serikali ya Rwanda iliendelea kuzungumza na ya Kongo, wakajaribu namna zote ziwezekanavyo kusudi waweze kujaribu kufanya pamoja, kutafuta suluhu au solution ya wote wawili. Mnakumbuka kama James Kabarebe alikuwa mkuu wa majeshi ya Kongo. Hiyo ni kitu ambacho watu wengi wa Kongomani hawatasawaka kwa sababu hawezi kufanyika mahali pengine. Ilifanyika Kongo. Kabarebe akakuwa mkuu wa majeshi hata wakati Wakongomani walikuwa wameshampokea, wanamtaka endelee kuwa mkuu wa majeshi, lakini wenyewe hawakuridhika. Wakajaribu kuendelea kuomba zaidi na zaidi na zaidi mpaka kabisa wakamuua hata Rais Kabila. Sitarudi kwenye historia yote ya Kongo, mavita ya 96, 98, 2003 na kuendelea. Lakini kitu muhimu sana nataka kumpa rais na wakaaji wa Kongo, hata wanajeshi wa Kongo, ni kwa sababu mambo ya aina hii unayaona kabisa ni kama ni kudharau ya hali ya juu. Kumwona mtu kama Kagame hawezi kumheshimu rais mwenzake kama Tshisekedi, kwa sababu yeye hakuweza kumruhusu kuiba mali kama vile wengine rais wengine walivyowaruhusu Wanyarwanda, serikali ya Kagame ya RPF kupora mali ya Kongo, kama kabisa Kongo ilikuwa wanaifanya kama ni jimbo lingine la Rwanda. Lakini kitu kinachonishangaza ni kuona nchi kama Kongo Nchi kama Kongo ambayo watu wote, Marekani, Urusi, China, Ulaya, nchi hizo zote kubwa kabisa tajiri wanaitaka Kongo. Wanaweza kufanya mikataba tofauti na nchi hizo kubwa, na mimi na Kongo, na maanisha Kongo. Wanaweza kuambia serikali ya Kongo kwamba wanataka kufanya mkataba kutengeneza mabarabara, jenga vitu fulani, madaraja na vitu tofauti, na Kongo inaweza kuwapa kiasi fulani tu cha dhahabu. Hata ukiwaambia tu mwende Kilomoto, msiende mahali pengine, itatosha. Watafanya vitu ambavyo vinahusika na maendeleo, na Kongo mali yake haitaisha. Sasa tunajiuliza kwa nini nchi kama Rwanda, Rais Kagame, mtu ambaye kabisa alienda Kongo mara nyingi, walimruhusu kufanya operation pamoja na wanajeshi wa Kongo kama ni ile zile za Umoja Wetu, Kimia 1, Kimia 2. Hata wakati wa Sokola kuna wakati waliungana na majeshi ya Rwanda wakafanya operation pamoja, lakini hawajashiba. Wanataka tu, sio kwamba wanataka kumaliza hali ya wasiwasi au ya usalama ambao unaweza kuhatarisha nchi ya Rwanda. Pana, sio hiyo, kwa sababu waliruhusiwa na jeshi la Kongo, kitu ambacho kisingefanyika kabisa, kwa sababu Rwanda hata damu ya Wakongomani iliyomwagika, walivyomuona mtu kama Mukwege amepata sifa kwa sababu amesaidia wanawake wa Kongo. Rwanda ndiyo ilikuwa wa kwanza kusema kwamba huyo ni adui, Mukwege ni adui. Mukwege wakaanza hata kumtisha na kumfanya yeye aone kwamba hali yake ya maisha iko kwenye hatari. Sasa kwa nini munawatetea wale wa ile serikali ya Kagame? Kwa sababu kuna kitu kingine Wakongomani wanafanya makosa ya kusema kwamba Wanyarwanda wote ni adui wao. Sio ukweli. Tumefanya vitu, tumeenda kwenye maandamano pamoja na Wakongomani hapa kama Ulaya, Marekani, Kanada, tukiungana moja kwa moja. Sio kwamba Wanyarwanda wote ni adui wa Kongo na Wakongomani. Sio ukweli. Sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, na tena sisi ni jirani. Lakini kitu kimoja tunatakiwa kabisa ambacho tunahitaji kikieleweke vizuri ni kwamba huyu Rais Kagame hata ukimpa nini hawezi kushiba, hata tosheka. Ni vizuri Rais Tshisekedi alikuwa amejitahidi kabisa, lakini aendelee. Sioni kwa nini kabisa atajifanya mpole na mnyenyekevu kwa sababu ya mtu kama Kagame, kwa sababu Kagame mwenyewe hatatosheka. Mumempa kila kitu, hata kila kitu Rwanda inacho sasa hivi leo ni kwa sababu ya mali waliopora mwaka 1996, 1996, 98, 2000 na kuendelea. Sasa ndugu zangu wa Kongomani, serikali ya Kongo, kweli mumevamiwa na nchi kama Rwanda, lakini kigumu sio kuvamiwa. Kigumu ni kwamba kisichoeleweka ni kwamba wamewaarifu mapema kwamba watawavamia. Muda kitambo tu, punde punde nitawapigia video, lakini nyinyi mtaisikia kwa njia ya audio. Video ya Kagame, mkuu wa majeshi ya ardhi, chef d'etat major terrestre wa Rwanda akiahidi kwamba wataenda Kongo na watatumia njia zote ziwezekanavyo, hata njia ya angani kutumia ndege ya Rwanda Air, kwa sababu zamani walikuwa wakitembea siku kadhaa, miezi kadhaa, lakini sasa hivi hiyo imeshatatulika. Sasa hivi watakuwa wanatembea na Rwanda Air, na ni kweli baada ya kusema hivyo mkawapa mkataba wa Rwanda Air kuwa wanaingia kwenye mji mikuu kama Goma, Lubumbashi, hata Kinshasa. Tumempongeza Rais Tshisekedi kuvunja huo mkataba baada ya mkuu wa majeshi kusema ya kwamba hata watakuwa wanatumia Rwanda Air kuingia Kongo, kwenda kuivamia Kongo. Kwa kweli Rais Tshisekedi, hata government ya Kongo, serikali ya Kongo, wameahidi ya kwamba watafanya hicho kitu cha kuvuruga amani ya Kongo, na baada ya hiyo wakaifanya kabisa, wakatimiza yale walioahidi, na bado mkaendelea kukaa nao salama. Sioni kwa nini mnakuwa wanyenyekevu, hata kama nchi tofauti wanawaambia kwamba wanataka musubiri kidogo. Msubiri nini wakati mtu anaingia kabisa, wanaingia kwenye nyumba yako? Angalia kama unavokaa mahali pale pale unakokaa sasa hivi, umekaa kwenye chumba chako, na kwenye chumba chako mtu anakuja kabisa, naingia na kuambia toka hapa wewe, toka niingie, nataka kukaa hapa sabuleni, wewe nenda tafuta mahali pengine, kimbia Uganda. Hiyo kwa nini tukubali? Nchi ya Kongo ni nchi ambayo inaweza kuilisha Rwanda miaka na miaka. Rwanda haiwezi kusaidia Kongo au kuilisha Kongo hata kamwe, hata kidogo, hata province moja peke yake. Sasa kwa nini wanyenyekevu kwenye hii hali ya usalama? Wakongomani wanauliwa kama vidudu, Wakongomani wanalalamika, mali inaporwa na Rwanda, lakini hawashukuru, hawatosheki. Hii ni wakati wa kusema mwisho kabisa, yale mlioyatenda yalikuwa ya zamani, mmeisha. Sasa hivi tunavyoongea, nasikia silaha, vifaru, askari wanataka kuingia hata kukata njia za mawasiliano na Goma, na watakata umeme. Hii ni wakati mzuri wa kuweza kuambia Rwanda na government, serikali ya Rwanda ya kwamba ya kale yameisha, ya zamani yameisha, usiendelee kuzauriwa na nchi kama Rwanda. Kujenga uhusiano mpya na Wanyarwanda, ile itatokea muda wake, lakini kwa sasa hivi nadhani ni aibu kubwa sana kuona kwamba Wakongomani wanaweza kukubali hii wakati ONU, UN wanakaa hapo Goma, wanaona kila kitu. Sio mara ya kwanza Rwanda walijaribu kukosesha amani Burundi kwenye mwaka 2015, 2015. Uganda, Kenya walienda wakaua watu huko. South Africa walifanya hivyo. Hana mpaka Kagame. Nadhani Kongo wana majukumu makubwa sana ya kusema kwamba hii haitatokea kwenye hii nchi yetu ya Kongo. Ya kale yameisha. Mwambie kabisa afunge mizigo atoke, kwa sababu hajifiche. Anaandika hata matangazo, anasema kwamba yeye atavamia Kongo. Mtamsikia kwenye mkanda hapa akiongea kabisa kwenye bunge, akiwaambia bunge Ndugu wa Kongomani, nitarudi sasa kwa sasa hivi kuongea lugha ya Kinyarwanda, kuambia Wanyarwanda wenzangu, lakini sisi tunaunga mkono haki ya Wakongo kujitetea. Mimi sijasema kwamba ni M23 ndio mnapigana nayo. Mnapigana na Rwanda, sio M23. M23 inajua namna ya kumfikia Rais Tshisekedi kupitia njia tofauti, lakini mimi najua kabisa, nafahamu ya kwamba wakati delegation watume walikuwa wameenda Kigali kujadili kuhusu wale askari ambao walitoka kwenye M23 zamani, ambayo ilikuwa ni ya Ntaganda na Baudouin, Colonel Baudouin Ngaruye. Rwanda walijaribu kuingiza majina mapya ya askari wa Rwanda, hawakutaka wale M23 ndio waweke ndani ndio warudi. Nadhani Kongo walijua hiyo, ndio sababu hawakuingiza kwenye jeshi, ndio sababu shida bado inaendelea. Sasa ngoja nirudi kwenye lugha yangu ya Kinyarwanda kwenye hii radio kuambia kwamba Kongo tunawaunga mkono, mumtoe kabisa Kagame kwenye ardhi ya Kongo na awaheshimu, kwa sababu hana uwezo kuzidi nyinyi nchi ya Kongo. Asante sana, na nitaweka huo mkanda kama nilivyoahidi, huo mkanda ambao una maana hiyo maana wakati Rais Kagame alikuwa kwenye bunge akiliwaambia kwamba mimi hata kama hawaniruhusu kwenda Kongo, mimi mwenyewe kuna wakati sisi tunaenda bila hata ruhusa. Nchi gani anaweza kusema hivyo? Hiyo ni kudharau kabisa Kongo kiasi hicho. Amesema hivyo, si mimi, si maneno yangu, mtamsikia kwenye mkanda muda kitambo. Anawaambia bunge, anasema shida ambayo sisi natuweka wasiwasi, natutia wasiwasi ni shida ya Kongo. Kuna majadiliano tunaomba, lakini kama hata wakitunyima sisi tutaenda. Hakujapita hata mwaka akisema hivyo, alivyosema hivyo, na ni kweli amefanya yale aliyoyaahidi, kwenda kuvamia nchi ya Kongo. Sasa Rais Tshisekedi atakaa na Lourenço na Rais Lourenço kuwaunganisha nini? Kuwaunganisha nini? Si Rais Lourenço wa Angola ndiye alikuwa anajaribu kuwaunganisha Kagame na President Museveni. Ilitoa nini? Matokeo yake ilikuwa nini? Hawajafikia chochote. Si Lourenço mwenyewe na nchi yake wanajua namna walipigana na Kagame huko Kongo, wakati Namibia, Zambia, Zimbabwe, nilikuwa na maana Zimbabwe, Namibia, Zimbabwe, Angola walikuwa Kongo, walipigana huko, wanamfahamu. Ndiye analeta vurugu vurugu kwenye nchi East African Community. Nadhani ni majukumu ya rais wengine wote wa East African Community, lakini kuanzia na President Tshisekedi, kwa sababu yeye ndio amemuona kabisa hii ni kumdharau sana kabisa. Wakongomani, najua kwamba Kagame anataka kuingia kabisa, nataka kukata njia ya mawasiliano na Goma, Uganda, Bunagana, Kibumba huko, lakini najua kwamba safari hii mutajitahidi, kwa sababu wanajeshi, raia wote mumeungana mkono, na sisi upande wetu tunaunga mkono. Asante sana. Msikie huu mkanda wakati mkuu wa majeshi ya Rwanda akisema ya kwamba wataenda Kongo kwa sababu mna nchi kubwa, mtapigania huko. Kwa sababu nyinyi mna bahati kwamba mna nchi kubwa, mabomu yataanguka huko kwenu, hawataki anguke Rwanda. Kama Wakongomani hawana damu kama Wanyarwanda. Rais mwenyewe akasema hivyo hivyo kwamba yeye anataka aombe kwenda Kongo, kama mkimnyima ataenda tu bila ruhusa. Hiyo ni kitu gani hiyo? Na imani kwamba mtamaliza siku wakati huu, safari hii mtamaliza kabisa.
Ikibazo duhanzeho amaso ni ikibazo cyo muri Kongo.
Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Congo, impamvu duhanze amaso muri Congo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Congo ishobora kuvanga na ADF, kubera urabona ko red hari connection. Ibyo tubihanze amaso, ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga, hari aho twumvikana, hari aho dusaba, hari n'aho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba, tugakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka. Turacyari muri izo stages zo kumvikana, zo gushaka uburyo, kuko ikibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho, ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga, ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora, twaba twumvikanye, twaba tutumvikanye. Ku mutekano w'u Rwanda ni priority. Muri priority zose tugira, umutekano niwo wa mbere uza imbere, kuko nta bindi byashoboka hatari umutekano. Umutekano rero abakomeza kwibwira ko tutawukomeyeho baribeshya.
Kuko inyungu z'umutekano twese zitugeraho, ntabwo ari ibiraka mutwima. Kuri twebwe ngira Imana rwose intambara zaza kuko zishize bansezerera nyine nataha. Ariko twaranavuze ngo ibyo biraka tuzajya tubirangiriza hirya iyo ngiyo. Hano u Rwanda ni ruto, ntabwo twashyiramo ibisasu hirya iyo, kuko bafite ibihugu binini, ibibazo byacu tukabirangiriza, kandi abamotari nta kibazo bibateye. Ariko nimushaka ko tutangirira mu Kigali, sinzi Rebero jari hehe, ubwo ni nko kurwanira muri saro yawe. Hari umwana dushobora kumugwira, hari umugore dushobora kumuhirimira, hari televiziyo. Mujye mudusengera nk'ingabo, ibiraka byacu tubirangirize iyo ngiyo. Kandi mubisenge, ntimubisenge nabi. Hari igihe njya mbona aho twagiye basenga, Mana yacu rwose dutsindire intambara, ku mutima nkavuga Imana yanjye iri sengesho nturyumve, kuko jyewe intambara ndazikeneye, ariko hirya iyo ngiyo. None se Mudacumura w'imyaka 70 aracyarwana, jyewe wa 50 nataha? Oya, nkeneye ko duhurira iyo ngiyo, ibibazo byacu tukabirangiriza iyo ngiyo, ariko atari hano hafi. Kandi kujyayo biroroshye, dufite Rwanda Air, ntabwo tukigenda n'amaguru. Ubundi twaruhaga tugenza amaguru, cya gihugu kituruta ubunini inshuro 89, tukakigenda amezi 9, tukaba tugeze aho gihana umupaka n'ikindi amezi 9. Ariko ubu Rwanda Air hakamanuka twe tukarangiza ikiraka tukagaruka twibyinira intsinzi. Izo rero nizo ngufu z'igihugu cyanyu, niyo mahirwe igihugu cyanyu gitanga kugira ngo ariko mugire umutekano. Rwose ntimukajye mujya gushyushywa n'ubusa bw'abo bantu, intambara zasigaye ku ikoranabuhanga, YouTube n'ibindi nk'ibyo.
Wapenzi wananchi wa Rwanda, ndugu na marafiki wa Rwanda, mnakaribishwa nyote kuisikiliza Radio Iteme, mtandao wa chama cha Muungano wa Wanyarwanda kinachopigania mapinduzi. Radio Iteme, nguvu ya kauli. Karibuni sana.